Na mtazamaji, ni saa 1 kamili saa za Afrika Mashariki tarehe 18 mwezi wa Aprili 2016. Popote ulipo hujambo. Hizi ni taarifa za KTN Leo, ni Temanzu. Magavana nchini wanajiandaa kwa kongamano la kudadisi ufanisi wa mfumo wa ugatuzi tangu kuanza kutumiwa miaka 3 iliyopita. Magavana na wajumbe wengine wanatarajiwa kukongamana katika kaunti ya Meru kuanzia hapo kesho, kongamano ambalo ni la tatu kufanyika nchini. Lakini je, wananchi wanaolengwa na mfumo wa ugatuzi wamefaidika vipi tangu serikali za ugatuzi kuanza? Elvis Kosgei amekutana na Wakenya hao sehemu za mashinani.
Nilipata kufika katika soko kuu la Eldoret na kusanya maoni mbalimbali kutoka kwa wafanyabiashara.
Mimi nauza hapa kaunti ya Eldoret.
Ndio. Ni takriban miaka 3 tangu mfumo wa ugatuzi uanzishwe rasmi nchini Kenya. Wewe kama mfanyabiashara umefaidika kivipi?
Sijafaidika hata kitu yote, niko tu vile nilikuanga. Tatizo ni pesa, pesa ndio hakuna hapa Eldoret, vitu ni bei kali, ndio maneno iko hapa.
Mtazamaji, hiyo ilikuwa maoni ya huyo mama. Labda nipate maoni ya mama ambaye anauza parachichi katika soko hili la Eldoret. Mama tu labda utuambie majina yako ni nani na shughuli gani unaendeleza hapa?
Kwa majina naitwa Mrs. Jeremiah Omboli ama Mama Winnie. Niko hapa nauza matunda haya yote. Niko na wholesale ya machungwa na niko na avocado pamoja na pineapples.
Hapo kesho kuna kongamano katika kaunti ya Meru ambapo magavana watakuwa wanajadili masala kadha wa kadha. Je, wewe kama mfanyabiashara unadhani maoni yako yatakuwa yameelekezwa pale kwenye hilo kongamano?
Tunaona ya kwamba maoni yetu hayatakuwa yameelekezwa, kwa maana kitu ya kwanza tungekuwa tumehusishwa kama wafanyabiashara, tungekuwa tumeelezwa ya kwamba tutakuwa na kongamano mahali pale, ili nasi tumpatie maoni yetu ambayo angeenda kuwakilisha mahali pale.
Ilikuwa maoni tu ya huyo mama kuhusiana na jambo la soko ambalo limezidi kuboreka, wengine wanasema kwamba halijaendelea kunawiri. Labda tu nipate kuongea na huyu bwana ambaye ana customer, lakini atuambie tu mawili matatu.
Anapoenda kule aweze kuwasilisha maoni ya watu ya Uasin Gishu.
Maoni ya bwana huyu ilitusukuma kumtafuta bwana mkubwa wa kaunti ya Uasin Gishu na alikuwa na jibu mahususi.
Tulikuwa na fursa ambayo ilikuwa inaitwa County Dialogue Forum. Kabla ya hiyo kongamano ya sisi kama kaunti wenyewe kujiuliza kindani, serikali ya kaunti, sisi tumefanya hii, nyinyi kama wananchi expectation yenu ilikuwa hipi na mnafikiri tumefika wapi? So tayari tushafanya hiyo. Ile tatizo ambayo tuko nayo kama Wakenya ni tukiitwa mikutano kama ya kujadiliana ni nini inafaa tufanye ama ni gani tutafanya kwanza, gani itangoja, mara mingi hatujitokezi kwa hizo mikutano.
Hata hivyo, bwana mkubwa wa kaunti wa Uasin Gishu, tutarajie lipi kwenye kongamano la kesho Meru?
So it's an opportune time to give a scorecard of what we in county governments have achieved in 3 years. Na tunataka hiyo Wakenya walinganishe hiyo ya miaka 3 na miaka 50 ambayo imepita.
Elvis Kosgei, KTN Leo katika kaunti ya Uasin Gishu.
Wakati huo huo, mtazamaji, mjini Meru maandalizi yamekamilika kuwapokea magavana 47 kutoka kote katika kaunti zote nchini kuanzia hapo kesho. Kongamano la kwanza liliandaliwa katika kaunti ya Kwale na la pili mjini Kisumu mwaka uliopita. Magavana watajadili changamoto, matunda na hata faida za ugatuzi miaka 3 baadaye. Ajenda nyingine kuu ni kujadili nafasi ya mashirika ya serikali na mamlaka ya maendeleo ya nchi na ufanisi wao katika mfumo wa serikali za ugatuzi. Takriban wajumbe 6,000 wanatarajiwa kuhudhuria kongamano hilo. Serikali ya kaunti ya Meru itatoa maelezo kuhusu barabara zitakazofungwa na njia mbadala zitakazotumika. Usalama pia umeimarishwa pakubwa.
Na security team ili kuhakikisha ya kwamba ile mikahawa yote ambayo kutakuwa na hao wakubwa, kwa sababu kuna VIPs wengi ambao watakuwa Meru, hiyo mikahawa tumeweka ulinzi, kutakuwa na ulinzi wa kutosha kuona ya kwamba kila mtu ako na usalama ambayo inahitajika. Kwa hivyo kila kitu iko sawasawa, mipangilio iko sawa, mambo ya security yote imeangaliwa, mikahawa yote inajua, tumewapatia hiyo information na wanajua wale ambao watakuwa wanakaa katika hiyo mikahawa. Kwa hivyo tunajaribu kuona ya kwamba kitu yote iko sawasawa na tunaendelea kuwa na mikutano particularly na security team.
Mtazamaji, kongamano hilo litafanyika katika taasisi ya kiufundi ya mjini Meru ambapo siku ya Jumatano Rais Uhuru Kenyatta atalifungua rasmi. Mtazamaji, hivi sasa basi moja kwa moja twende mpaka katika hoteli moja ya kifahari iliyoko katika kaunti ya Nakuru. Hapa nazungumzia sehemu ya Naivasha ambako mwanahabari mwenzangu Victor Ogale hivi sasa anatupata kwa njia moja kwa moja ili kutuarifu na mkutano wa baraza la mawaziri ambao ulianza kufanyika mapema hii leo. Labda cha mno Victor, hatimaye mmeweza kufahamu labda ni kipi ambacho kilijadiliwa kwenye mkutano huo?
Manzu, mkutano huo ulianza asubuhi baada ya kuwasili kwa rais na naibu wake William Ruto, na muda mfupi baadaye wakaingia kwenye ukumbi ambao mkutano huo ulikuwa unaendelea. Na duru zilituarifu, la kukujuza tu ni kuwa waandishi wa habari tulikatazwa kupiga picha wala kuhudhuria, lakini duru zilituarifu kuwa baadhi ya masuala ambayo watazingatia ni mapendekezo ya mkutano wa baraza la mawaziri wa mwaka 2014 na pia bajeti ya mwaka 2016-17, hasa ukizingatia pia kuwa saa hizi tunaelekea msimu wa uchaguzi ambao utaandaliwa mwaka ujao, mwaka 2017. Lingine pia Manzu, ni kuna baadhi ya mapendekezo yaliyokuwa katika mkutano uliopita kuhusu hela ambazo zinatumika na baadhi ya maafisa katika wizara tofauti na maafisa wa serikali katika kusafiri kuelekea kule nje na kwenda ughaibuni, na hayo ni baadhi ya mambo ambayo yatapata kujadiliwa. Lakini hapo kesho baada ya mkutano huo kukamilika, Rais Uhuru Kenyatta atapata kuzungumza na waandishi wa habari na kutuelezea mapendekezo ambayo watakuwa wamezungumzia leo na hapo kesho.
Basi nafikiri tutaachia hapo tu tukisubiri kesho kusikia baada ya mkutano huo kukamilika na hasa hotuba ya rais kuhusiana na dhumuni kuu la mkutano huu wa baraza la mawaziri. Mtazamaji, hivi sasa tuelekee katika kaunti ya Mombasa ambako wavuvi wapatao 1700 wanaoishi katika maeneo yanayonuiwa kujengwa ule mradi wa Standard Gauge Rail, yani reli ya kisasa kwa lugha ya Kiingereza, na hata kile kivukio cha Dongo Kundu, sasa wamejitokeza kulalamikia mpango wa fidia. Wavuvi hao wamekashifu vikali mkondo uliochukuliwa na serikali kupunguza fedha za kuwafidia kutoka shilingi bilioni 2.1 hadi shilingi milioni 980. Mwanahabari Francis Otomo na maelezo zaidi.
Wavuvi hao kutoka maeneo ya Mkupe, Mwangala, Kitangajuu, Likoni na Timbwani waliitisha mkutano huu kulalamikia serikali kwa kukiuka mkataba wao wa fidia. Wavuvi hao wamesema kuwa bado hawajafidiwa na habari za kupunguzwa kwa fedha za kuwafidia zikizidi kuwakosesha usingizi.
Jamaa, ndugu zanguni, Wakenya wenzangu, Wakenya wenzangu, tunafikishana wapi hali hii? Sisi pia ni Wakenya kama nyinyi. Ndugu, tuonaneni imani. Mimi nasema sana kama mzee, naona uchungu makamu nilionayo hivi sasa. Mimi sina kazi. Mimi ningependa mtu wa rali mmoja yote ambaye anajitolea ende kwangu nyumbani angalie vifaa vyangu ambavyo mimi navulia. Namtaka hapa yoyote yule ainue mkono.
Serikali ya kaunti ya Mombasa imejitokeza vilevile kuongeza msukumo katika kilio cha wavuvi hao, wakuu wa kaunti wakishikilia kuwa katu hawatakubali wavuvi hao kulaghaiwa, wakisema kuwa familia nyingi zilikuwa zikitegemea sekta hiyo ya uvuvi.
Sisi tulikuwa 2.1 billion. Hiyo ndio fidia tuliyokuwa tumekubaliana, kwa sababu hizo ndio record tuko nazo za wavuvi wanaovua, ama sivyo? Lakini wakarudi wakatuambia kwamba sisi tunataka tuwalipe kwa haraka, kwa hivyo punguzeni hii fidia. Tukashuka kutoka 2.1 billion tukaja mpaka 980 million.
Mkurugenzi wa shirika la reli la Kenya Atanas Maina hata hivyo ameshikilia kuwa sheria itafuatwa ipasavyo, akizidi kudai kuwa kuna mpango wa shirika lake kukutana na kaunti ya Mombasa kulijadili suala la fidia kwa kina zaidi.
Pesa lazima mtafanya nini? Pesa lazima mtalipwa. Pili, tumeomba msamaha kwa sababu imekaa sana, na kuna wengine hata pia wameendelea wameaga. Hata wale wameaga naweza kusema kwamba tutawalipa tu. Nafikiri hiyo lazima tulipe hata wale wameaga, cha jamii zao ndio pia wafaidike.
Tangu ulipoanza, mradi wa Standard Gauge Railway umekumbwa na misukosuko mingi, hususan katika swala la fidia. Familia nyingi zilizoathirika zikidai kuwa serikali haikuzingatia maelewano ya awali kuhusiana na swala hilo zima. Francis Ontomwa, KTN News, Mombasa.
Tukiwa bado katika kaunti ya Mombasa, mtazamaji, baadhi ya makundi ya kijamii mjini Mombasa yamejitokeza kushinikiza kuvunjiliwa mbali kwa mamlaka ya mabaharia nchini, yani KMA, kutokana na kile wanachokitaja uovu na ufisadi uliokithiri. Wakiongozwa na shirika la Genesis for Human Rights, wanaharakati hao wameelezea kughadhabishwa kwao na mwenyekiti wa mamlaka hiyo Mwalimu Digore Kitambi na vilevile kaimu mkurugenzi Cosmas Cherop kwa kufanya maamuzi ya mamlaka hiyo kwa njia inayokiuka sheria, yakiwemo masuala ya kupandishwa vyeo kwa wafanyikazi na hata masuala ya kandarasi na usimamizi wa idara mbalimbali kama miongoni mwa mingine. Hata hivyo, Mwalimu Digore na Cherop wamekana madai hayo wakisema kuwa yalinuia kuwaharibia sifa. Wanaharakati hao sasa wanaitaka serikali ichukue hatua mara moja kuhusiana na hali iliyoko katika mamlaka hiyo.
Amefika anaweza kuwa president and then you go to another place unaleta president, inauma sana. So tunatuma rais wetu asimame na maritime, tuache kunyanyaswa, tenders zitoke hapa, tenders ziache kupeana nje.
Wao wanaendelea kueneza what we call tumbocracy. Wao greed ya matumbo yao ndio inawaendesha to the expense of hard working Kenyans ambao tunao kama hao employees wa Kenya Maritime Authority.
Mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za KTN Leo jioni hii. Baadaye kidogo kwenye mjadala wetu hii leo, ikiwa ni swala la elimu na taaluma, tutaangazia sana tutaangazia swala la elimu hii leo, ambapo tukiangalia ile hatua ama wito uliotolewa wa kubadilishwa kwa mtaala katika shule hapa nchini Kenya. Wageni wangu tayari wamewasili studio na watakuwa ni wenye kutupeleka kwenye majadiliano hayo. Mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za KTN Leo. Nitarudi baadaye tuendelee na taarifa zaidi. Kumbuka pia tuna taarifa za michezo, usiende mbali. Mtazamaji, moja kwa moja tuelekee katika kaunti ya Kajiado ambako wakazi kutoka sehemu hiyo wameghadhabishwa na wawakilishi wadi kwa hatua yao ya kususia hotuba ya gavana David Nkedianye siku chache zilizopita. Baadhi yao wanasema hatua hiyo inaashiria wawakilishi wa wadi wamesahau majukumu yao ofisini. Sasa wametishia kuliondoa bunge lote la kaunti kwenye uchaguzi mkuu mwaka 2017 iwapo hawataheshimu taasisi ya gavana.
Sikujua kwa nini hawakuja. Ninaona ni kama siasa. Ningependa kuwahimiza sana kwamba siasa, kama unataka kwenda popote, inakubidi bado uje kwa bunge usikize, kwa sababu kisheria ni lazima uje na uwakilishe wananchi.
Gavana wa Kajiado David Nkedianye akilalamikia hatua ya wawakilishi wadi kumwachia bunge tupu ajihutubie kisha ajisikize mwenyewe, huku spika wa bunge la kaunti akiosha mikono yake.
Kama ni mambo ya siasa, kwa kweli kabisa mimi kama spika hawajaniambia kirasmi sababu ya kutokuja kwa sherehe za leo.
Na sasa baadhi ya wakazi wamesema wanadawa kwa maonyesho ya ubabe wa kisiasa bungeni na ukaidi wa wawakilishi wadi.
Tukuwachagua muweze kwenda kubishana na gavana wetu. Tuliwachagua nyote kwa pamoja muende mukashirikiane kufanya kazi, ilhali nyinyi munapeleka ubishi kwenye bunge na kutoroka maswala ya ama statement ama speech ya gavana wetu.
Huenda tukaamua kwa kauli moja, wale waliotenda kitendo hii hawataona mwanga tunapoelekea katika election ambayo inakuja.
Mnamo Jumatatu, Gavana Nkedianye alifika bungeni kutoa hotuba kuhusu uhalisia wa mambo ya kaunti hiyo. Lakini kati ya wawakilishi wadi 41 ni 6 tu waliopata wasaa wa kumpa sikio.
Tungetaka pia tusimamishe heshima ya kaunti. Gavana awe hapa, asiweko, kaunti ipewe heshima.
Gavana Nkedianye amelalamika kwamba anahujumiwa kwa kuwa mwanachama wa CORD, huku wengi wa wabunge wake wakiegemea Jubilee. Mark Namaswa, KTN News.
Tuendelee na taarifa zaidi. Wenyeji wa mashindano ya Stanchart, hii ikiwa ni ile benki ya Standard Chartered, wanasononeshwa na kutokuwepo rasmi kwa matokeo ya mwaka 2015 kutoka kwa shirikisho la riadha nchini, yani AK. Stanchart wanasema kwamba wametoa malalamiko yao kwa shirikisho hilo la riadha, lakini bado hawajapata jibu mwafaka. Kutokana na janga la utumizi wa dawa zilizopigwa marufuku, wanariadha ni sharti wapimwe ndiposa matokeo yao yaidhinishwe. Na kulingana na AK, chembechembe hizi zilizopelekwa katika maabara moja nchini Afrika Kusini, huko ndiko kidogo matokeo yamecheleweshwa. Vile vile benki hii imeshikilia kwamba hakuna fedha zozote zilizotolewa kwa wanariadha ambao walioshiriki mbio hizo za mwaka jana. Hivyo basi wanaomba washiriki kuwa na subra.
Doping results before that. They have indicated that they have received partial results. The few remaining results we are expecting hopefully in the next week or so. And then we'll be in a position to pay out the prize money and then make sure that this kind of delay doesn't occur again, because clearly it has caused a lot of anxiety among the winners and other stakeholders.
Ndio hali ilivyokuwa hiyo kule Uhispania kwenye mechi hiyo ambayo iliwalemea klabu ya Barcelona. Mtazamaji, hebu sasa tuangazie jinsi utabiri wa hali ya anga utakavyokuwa hapo kesho kabla ya kuja kuendelea na mahojiano yetu kwenye muda usiokuwa mrefu. Na mtazamaji, kufikia hapa ndio tunatamatisha taarifa za KTN leo. Asante sana kwa kutazama kwenye muda usiokuwa mrefu, na ungana na wageni wetu hapa leo tukiangazia mtaala ulioko hapa nchini Kenya na kuna wito wa mabadiliko wa mtaala huo. Tutakuwa tunaendelea na mahojiano yetu kupitia KTN News. Kwa hiyo kufikia hapa ndo natamatisha taarifa zetu. Naitwa Manzu, kwa heri.